Katika miongoni mwa shule bora zaidi, hii nadhani inawezekana ikawa ni shule bora zaidi, ni namba moja.
Namba moja. Ndio.
Miundombinu yake ukiangalia ni tofauti kabisa, ni tofauti sana. Kwa hiyo lakini wapongeze sana viongozi wa jiji, pongeze sana mkuu wa wilaya yetu, mkurugenzi na timu yako.
Shukrani mheshimiwa.
Mngekuwa hamna moyo huo wa kusema mnataka kitu kizuri, tusingefanikiwa kitu kama hicho. Mngekandika kandika tu ili mradi mambo nini yaende. Isipokuwa hapa sasa kazi kwako mkuu wa shule. Nataka hii shule sasa uzuri wake ulivyo uendelee kuwa kama ulivyo. Jambo la kwanza nimezungumza, nimetoa maelekezo, mtengeneza smart areas. Lazima shule yenu hii, majengo yaliokuwa mazuri, jiji limejitahidi hapa, na nyinyi tengenezeni mazingira mazuri. Wekeni barabara vizuri, wekeni mawe vizuri, wekeni bustani vizuri. Mtu akifika hapa, mtoto aone kwamba amefika shuleni, sehemu ya kupata maarifa zaidi. Kwa hiyo najua ndio kwanza kazi imekamilika. Kwa hiyo mna jukumu kubwa sana la kuangalia jinsi gani, lakini chini ya usimamizi wa mkurugenzi, kwa sababu mkurugenzi wakati mwingine inabidi kuna nguvu zingine lazima aziweke kashule haka kaonekane shule tofauti zaidi. Kwa hiyo muidesign vizuri. Hatutarajii sasa siku ninakuja tena nakuta mambao yamekaa, makorokoro hapa, makopo ya rangi bado yapo. Wekeni vizuri kabisa, mnatengeneza kashule kazuri, mnakuwa na bustani nzuri. Basi watoto wakija hapa wanaona kama ni faraja kubwa sana ya wao sasa kupata maeneo mazuri ya kusoma. Lakini kikubwa zaidi tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu hii kazi yote anafanya Mheshimiwa Rais kwa nguvu zote. Maeneo yote kazi anayofanya ni kubwa. Ukiona kashule kama haka, shule kama imebadilika sasa imekuwa shule bora, ujue ni kazi kubwa. Na kila siku ninakopita hapo manake natembelea miradi mbalimbali. Naomba niwaambie kwamba Rais hii kazi anayofanya ni kubwa mno. Kubwa mno. Lazima sisi ambao wasaidizi wake wa chini tuendelee kumuunga mkono kusimamia hizi rasilimali ambazo anazileta kwetu.